Naitwa Susan Ngi.
Yes.
Mimi ni mkaaji wa hii Korogocho.
Yes.
Maisha yenye nimelewa nao, nimeielewa maisha ya mzazi wangu akiuza pombe.
Yes.
Sasa nikaanza kuuza hoteli. Sasa ndio najaribu kujikimu kimaisha na familia yangu.
Mm. Mm.
Niko na watoto wa sita na niko na bwana.
Mm.
Shida zangu saa zingine sina pesa ya kurudisha ya kuweka hiyo biashara.
Mm.
Saa zingine biashara inakufia, najaribu kwenda kukopa kopa hivi kwa watu, narudisha, ndio napata nikiuza nawapatia.
Mm. Mm.
Hiyo ndio challenge niko nayo.
Okay. Mm.
Pia mzee wangu sahii yuko kazi, alikuwa ameumia mguu, haendi kazi.
Mm.
Sasa mimi ndio nimekuwa kama mimi ndio nahitaji napatia watu kwa chakula kwa nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Kwa hivyo ninataka tu upokee hii mafuta. Hii ni 10 kgs.
Msemea.
Labda wanaweza kusaidia kuingiza.
Eh.
Alafu tuko na hii maharagwe hapa.
Maragwe.
Inua juu, inua juu Fraje. Yeah, so
Nimeshukuru kabisa.
yes. Na pia tuko na hiyo mchele.
Eh.
Mm.
Pasta, mi nashukuru sana kwa venye umeweza kunisaidia. Naona biashara yangu sasa hii sitarudi nyuma, kwa vile hata sikuwa nauza hata hiyo mchele, nilikuwa tu nauza githeri, ndio nilikuwa napata tu pesa ya githeri peke yake, lakini Mungu ameweza kukuongoza ukaniletea hiyo chakula. Nimeshukuru sana. Anasema hata wale wamama wengine wanauza pombe kama mimi, walikuwa wanauza kama mimi, Mungu awaongoze waachane na pombe.
The reason nilichoose kukupatia hii msaada yetu kidogo ya biashara kidogo ni kwa sababu ya vile umeacha kuuza hiyo mambo ya pombe na ukaamua kujiwekea biashara ya kuuza chakula.
Eh, eh,
Pia unajua utakuwa example kubwa sana because pia utasaidia hawa wazee sana, at least waachane nako kapombe na pia wapate afya nzuri ya mwili.
ni kweli. Eh, kabisa.
Sasa wanaume, habari zenyu? Sasa nataka ile chakula huyu mama amepika, nataka ile chakula huyu mama amepika, ile githeri amepika hapa, nataka ninunue yote mkule.
Mm, mm.
Ningetaka pia maybe wale ambao mko kwa pombe, Mungu awasaidie muache, kwa sababu si huyu mama ndio alikuwa anauzianga pombe.
Muache. Ni kweli.
Sasa si aliacha, si sasa anapika nini? Anapika chakula ya chakula ni ya kuongeza afya, na kwa hivyo chakula ni ya muhimu, si ndio? Na mimi mwenyewe vile nimewaambia, hata mimi siku moja nilikuwa nakunywa, lakini nikaombewa na nikaacha kukunywa nikaacha kunywa pombe.
Pombe.
Maana njia tu ya kuacha pombe ni wewe kukubali utaacha, na pia maombi inasaidia, si ndio? Sasa tukule githeri. Kule unauzaje sahani moja mam?
Na kulanga dhati.
30. Sawa. Si niliona ni kama kulikuwa
Eliza, kula na kijiko.
Wanaume washibe.
Eliza, sahani.
Hata kijiko hakuna. Huyu hapana kijiko.
Hata hao maladies wanaweza
Ambia wale kina Fatuma
watu wazima ni wa maana sana.
Washaoni. Leta kijiko. Mkono mwenye. Enda leta sufuria ya kuchemsha chai. Lishe kubwa dogo. Dogo si kubwa.
Sawa sawa, ubarikiwe sana. Asante sana.
Haya, barikiweni sana.
Haya.
Kwa heri.
Okay, bye.